Anayetutesa. Lakini mimi tunapokaa na wale viongozi wanasema mkurugenzi ndiye aliyekula hela hizo, mara shilingi 80 milioni 80 kitu kama anavyosema, mara 45. Sasa sisi tunao stafu unajaribu kwamba ukakope. Mimi nilienda mwaka jana, nilikuwa na shida ya ada ya mtoto, nikasema wanisaidie hata 900,000 tu, sikupata baba. Kwa sababu ya nini? Ya wanasema hela zina mkurugenzi. Lakini hapa nina shida nyingine, hii hapa inaninyanyasa mimi na konda.
Niambie mamangu.
Yaani mimi ni mwalimu mstaafu, nilipanda daraja la F mwaka 2018 mwezi wa 4 tarehe 1. Lakini nilivyopanda zangu walikuwa hawapeleki PSSF. Kwani ninapomaliza kazi walinipa mimi pension ya daraja E sio F. Kwa hiyo yule mkurugenzi wa PSSF akasema, mama, nenda kwa mkurugenzi mwambie atulipe 521 na senti sijui 20 ili sisi tukupe hela yako. Baba, nakwambia kwa uchungu, nilichota hela yangu 521,000 sijui tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mpaka leo hii naomba hiyo hela mtanipa lini? Wanasema mtaambatanishiwa na arrears ambayo ya nani ya daraja lile. Sasa hiyo mpaka leo huu nashika ni mwaka wa 4.
Kwa hiyo 500,000 hawajakulipa. Mama, wala usio shaka. Mkurugenzi.
Ni mwaka wa 4 huu.
Mama tulia, umekuja Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, nenda pale kakuchangishe upate 550,000 uje umlipe bibi hapa sasa hivi. Nenda hapo kachangishe we. Uje na 550,000 umlipe bibi yangu hapa. CCM oye. Sasa haya, kuna watu ni waahidi. Mama zangu mtulie hapo hapo msiondoke. Wewe mwenye faili hilo. Ni watu wa nini?